Nusu. Mtuhumiwa yuko nje akikuona kazi kukutupia majini na majini na tena. Watoto wanaumwa. Watoto wanaumwa hawana amani. Wanajua mimi nitafungwa, kwa maana hiyo mara kaenda kuchukua chura, mara kaenda mchukulia kijini hichi, mara kijini hichi, ili watoto wafanye nini? Wawaharibu. Kwa hiyo tunamwomba Mheshimiwa Rais makaburi asiache ya zamani. Haya ya zamani kuna watu wamezikwa lakini bado angali hai. Tunataka aje afukue. Tena ninasema hasa Mheshimiwa Rais popote alipo aje afukue makaburi mahakamani. Kuna watu wanalia, wana kesi tangu mwaka 2000 na ngapi sijui. Yapo mahakamani makaburi yamefukiwa. Hawa leo wanaenda kuwekwa ndani asipewe ushahidi. Lakini hawa zamani nao watizame.
Suala la muhali kwa wanajamii bado ni changamoto kubwa inayopelekea kesi nyingi za udhalilishaji kutopata haki zao kwa wahanga wanaofanyiwa udhalilishaji huo. Ni katika majumuisho ya utekelezaji wa mradi wa kuwawezesha wahanga na familia zao kuchukua hatua dhidi ya udhalilishaji. Akieleza baadhi ya changamoto walizokutana nazo wakati wa utekelezaji wa mradi huo katika kesi nyingi za udhalilishaji, afisa mfuatiliaji tathmini kutoka TAMWA Mohamed Hatibu Mohamed amesema kesi nyingi za udhalilishaji zinafutwa kwa kukosa ushahidi kutokana na wahanga kuoneana muhali.
Nyingi zilikuwa underreported, haziripotiwi. Yaani mtu amedhalilishwa lakini kesi ipo tu. Aidha ipo hajui anzie wapi yule mzazi, lakini ipo labda pengine anaogopa watu watamsema vibaya, ipo kwa sababu ana muhali aliofanya ni jamaa yake, labda pengine baba anakubali lakini mama hakubali, kuna mvutano. Kwa hiyo unakuwa kesi hizo haziripotiwi. Hizi pia waliziibua na mwisho wa siku zikaweza kuripotiwa. Lakini kingine kilichoonekana ni kwamba police forces, mafaili yanapofikishwa polisi yanakuwa yanakaa muda mrefu, nyingine kesi zinaning'inia tu pale, haziendi mbele wala hazirudi nyuma, manake zipo tu, na mwisho wa siku kesi inakuwa inaishia tu kienyeji yenyeji. Mafaili yanakuwa yanaganda sana polisi, ushahidi ule haupatikani, investigation inakuwa inachukua muda mrefu. Kwa hiyo mwisho wa siku haki zinapotea bila ya kuwa na vigezo vyovyote.
Akielezea malengo ya mradi huo pamoja na mafanikio aliyopata katika utekelezaji wake, amesema wamefanikiwa kuwajengea uwezo makundi mbalimbali katika jamii wakiwemo wahanga, wanafamilia, wanamtandao, wanahabari na wasimamizi wa sheria ili kuweza kusimamia vyema kesi za udhalilishaji na kupatiwa hukumu.
Kuna wale ambao hawana uwezo, kipato chao ni kidogo, na kesi zao zinaendelea pengine DPP, polisi, mahakamani. Na wanaacha kufuatilia kesi zao kwa sababu anakwambia mimi sina nauli ya kila siku kwenda kufuatilia kesi mjini pengine, au pengine kesi iko Mwera anakaa Makunduchi, au pengine kesi iko Vuga anakaa Makunduchi anakaa Nungwi. Kwa hiyo tuka wa organize familia kama zile ambao wana kipato kidogo, tukawapa mtaji au mradi wa ufugaji wa kuku. Haukuwa katika mradi, ni kitu ambacho tulifikiria sisi kama TAMWA kwamba ilibidi tuiweke hii portion, lakini haikuwemo katika mradi. Tukafikiria nje ya uwanja kwamba tufanye vipi ili kuweza kuwasaidia. Nakumbuka karibu takriban familia 40 ziliweza kupewa, au zaidi ya familia 40 ziliweza kupewa mradi huu wa kuku, ingawa kwa masikitiko makubwa wengine wameendeleza, wengine hawakuendeleza, wengine wanasema ndio mmeniongezea mzigo. Kwa hiyo ni changamoto, unapofanya kitu kizuri kuna mabaya yake na mazuri yake yanaweza katokezea. Kuna wengine kweli umewasaidia na wamepata kipato na wanajikidhi wenyewe kifamilia, lakini pia wanapata pesa za kuweza kufuatilia zile kesi zao, na kuna wengine wamefuatilia kesi zao na zimefikia mahali pazuri.
Kwa upande wao, wanamtandao wa kupinga vitendo vya udhalilishaji wameshukuru TAMWA kwa elimu waliowapa na kuhakikisha wanasimamia vyema kesi za udhalilishaji hadi kupata maamuzi, na kuelezea changamoto zao katika ufuatiliaji wa kesi hizo pamoja na kuomba mahakama kutoa ushirikiano katika kesi za udhalilishaji.
Ni kweli tumeenda vizuri katika miaka hii tulioenda na mradi, walofaidika ni wengi, hasa watoto. Watoto wengine walikuwa hawawezi kusema na tumewaleta hapa, wameibuka, wamesema vizuri. Hata majaji pia wanatupongeza kwa wale watoto walikuwa hawawezi kusema mara ya mwanzo, mara ya pili akiitwa tena anasema vizuri. Kama kulikuwa na kesi hapa, kulikuwa na watoto ilitokea Dunga, watoto wale mara ya kwanza hawakusema, lakini ushawishi wetu sisi na kukaa na wale watoto na hapa walipoletwa watoto wale walisema vizuri. Kwa hiyo tena yani akina mama wahanga, akina baba wahanga pia hivi sasa wamekuwa tuko sambamba, yani hawaogopi chochote, wanaweza wakasema lolote na wakienda popote. Tofauti na zamani ilikuwa muhali mpaka ule muhali wa kusema ulikuwa haupo. Kwa hiyo huu mradi uliomaliza wa TAMWA umeibua mengi na mengi mazuri.
Kuhusu yaliokuwa hayakwenda vizuri, hayo ni mambo ya kawaida. Penye mafanikio na changamoto haikosi, lakini sio mengi ambayo hayakwenda vizuri. Yaliokuwa hayakwenda vizuri ni mambo ya kawaida.
Changamoto ambayo ilikuwa tunakumbana nayo sana, niseme ni changamoto katika hizi sehemu za yani zinazotoa, yani sehemu za kisheria, kwa mfano kama vituo vya polisi na kwingineko. Mashirikiano yalikuwa yapo, lakini si ya dhati kabisa. Wakati mwingine tunakwenda na wahanga au tunakwenda vituo vya polisi kusikiliza zile kesi za wahanga wetu, jawabu zinakuwa sio nzuri kwa upande wa jeshi la polisi. Wakati mwingine wao wenyewe ule mfumo wao pia nao ni matatizo, kwa sababu tunaambiwa hizi kesi zinakuwa zinapokelewa dawati, lakini wakati mwingine tunakuta hizo dawati tunaambiwa sisi siku hizi tumenyang'anywa sasa kesi za udhalilishaji. Ukienda na kesi unaenda nayo moja kwa moja pale mapokezi, alafu wao wanajua nini cha kufanya. Kwa hiyo pia tunaona na ule mfumo wao pia nao kidogo unakuwa ni changamoto, kiasi ambacho hata na sisi kwa tunakwazana kwazana nao, maana tukifika pale wao wanakuwa moto na sisi kiukweli tunakuwa moto. Maana sisi tukisha kupata muhanga amekuja kwetu kashatueleza yake, hatusikii lugha nyingine, tunataka haki itendeke. Kwa hiyo na wao kidogo na wao wanakuwa sisi wanatuona kama ni mashawishi fulani. Tumekwenda pale polisi labda tunapeleka zile kesi, tunaonekana kama tuna ushawishi fulani. Kwa hiyo ushirikiano si kama hakuna, lakini ulikuwa si wa dhati kabisa. Kwa hiyo hili nayo niseme ni changamoto. Lakini nini kifanyike? Nini kifanyike? Bado mapambano yaendelee. Sisi kama wanaharakati pamoja na nyinyi TAMWA tuendeleze hizi shughuli kutoa elimu kwa jamii, lakini pia na kufuatilia hizi kesi ambazo tayari tumeziibua, lakini na zile ambazo bado hatujaziibua basi tuziibue pale panapotokea masuala haya ya udhalilishaji, basi tuziibue hizi kesi na tuziendeleze.
Wazazi na walezi ambao wamejengewa uwezo wa kusimamia kesi zao wameshukuru TAMWA kwa elimu waliowapa pamoja na kuomba mahakama kuzifanyia haraka kesi za udhalilishaji ili kuweza kuzipatia hukumu sahihi.
Moja. Kwanza familia yote imenitenga, mpaka babangu alionizaa kishanitenga. Nimempa neno moja. Endapo mtuhumiwa akifungwa, mtanifanya nini? Nihame. La pili. Hivi sasa naishi na mtoto wangu kama mfungwa. Akirudi skuli anaingia ndani, anaingia ndani, wote wanakaa kimya ndani. Baba yangu ni swala mwaka tangu tarehe 7 mwezi wa tarehe 27 mwezi wa pili mwaka jana. Mpaka hilo haja kunuta hata siku moja wejibu vipi. Na ile swala la kwanza. La kwanza baba mtoto wangu mdogo Paulo akafika India matibabu, ni familia hii. Tukaenda polisi asema tutibu mtoto. Tukishatibu mtoto tutaangalia kesi. Ilipotokea tukio lile kuika ile pengine ile pale tu, wale wazee wakanijibu ni mtoto ni wako wewe mwenyewe, tibu mwenyewe. Mwenyezi Mungu afurahimu amtubu mja wake. Akatokea Msamaria mwema, ndio mnazi mmoja mzungu asema ameshindwa kumtibu. Asema lakini nitamsafirisha kwenda matibabu India. Mungu ajalie mgonjwa akarudi kutoka India. Ndani ya mwaka ule ule likatokea swala la kubakwa. Kubakwa mtoto wangu Petu na na harakati wapo Mkwajuni, lakini tuna mwanaharakati wa Mkokotoni. Kuna mpaka leo wale wanaharakati mpaka leo nitenga. Shafahamu? Nikafanya ile kesi nikamwelezea ile hali yangu, akanipeleka. Namshukuru Mwenyezi Mungu, yule askari alikuwa wa upelelezi alipa ushirikiano. Ni binadamu na muungwana na msipopote, na Mwenyezi Mungu amjalie vile vile atumie ubinadamu. Kila hatua nilikuwa nafikia ile kesi ananieleza fanya hivi, fanya hivi, fanya mpaka nikafika hatua mimi mwenyewe nakwenda kituoni nagombana na mkuu wa kituo. Nikatoka Mkokotoni nikaenda Mahonda, nikatembea mpaka Mazizini. Nagombana, kwani kesi ilikuwa mbele hii si ya kwanza? Kuna lipi kilichonikwamisha? Bahati nzuri kesi kule mabia Mazizini, akabwa mzee wangu simu kutoka Dar es Salaam aje. Alipofika hapo bwana, hapa tulipokubaliana ni kama family kesi tuimalize. Nikamwambia ni baba yangu. Ngoja nifanywe mie ufute kesi yangu, mimi sio mtoto wangu. Amini ngona mtu huu ni mwaka na siku hajaniuza wewe jiba vipi wala wewe ng'ombe vipi. Niko peke yangu. Swali la pili. Familia kume ni yote imenikata. Ya wakukeni sasa ndio ndo nisaidia nyuma kunifuata. Mwisho juzi wale bwana kutoka na hali wazee wako hawakutaka. Wameshindwa kufuatilia kesi yako. Na si mwenyewe tu basi acha. Hajapewa rushwa lakini unaona wewe wazee wako hawamtaki. Kwa sababu ile jamii yote kwa sababu mimi ni mzaliwa kutoka Pemba, lakini nimelelewa tangu mchanga ni bibi yangu. Na bibi yangu kafariki, nimebaki pale mtaani kama sina yote. Kwa maana hiyo nikamwambia mimi kama mimi nitapiga kwa nguvu za watoto wangu. Kwa sababu kwa kesho ndio mahakamani. Mama mtu akatoa ushahidi na mtoto. Mtoto yuko tayari, sababu baba time yote niko pamoja na wewe. Wacha tu uwe. Lakini sio lisabili. Mama mtu kwa sababu alipata pressure ya uzazi, alizaa chini ya miezi 7 mtoto wawili. Nimehudumikia watoto mpaka hii leo bado kwa kituo maalum kukuzwa.
Mama tunasema kuna pressure nilikuwa nao, kesho kama nimesendi, najiona mimi yangu nilikuwa nao, shukua mgonjwa, ukizubana kukaa chini pressure hujui anafanya nini. Na kwa nanyesha watoto wawili. Sina baba, sina mama, sina yote anisaidia bali mimi mwenyewe nisimame swala hili. Sina kumueleza yoyote pa ugonjwa pale na kokota mimi mwenyewe. Kwa maana nasema hawana harakati na sisi tufike haraka sana. Yanatuuma. Vizuri tushafukuzwa na mtaa, hatuzikwi, hatufanyi chochote, jamii lote halituhusu sasa. Nitoke pale jamaa mazi kumtaani hatuambiwi. Yule si mtu, yule jibwa, yule ng'ombe. Watu wanatoka skuli anatukana niweziwe. Hayo majibwa. Tutaishi vipi? Ndio unakuta tunashindwa kutoa ushahidi mahakamani kwa haya. Jamii inatutenga vibaya, kwa pale pale sipenu inatutenga, inatuzalilisha mpaka sasa tunadhalilika. Hapa nilipo pressure wa juu, sijui tunalifanya vipi, naangalia dunia tunavyonipeleka. Nikagwa hivi sasa. Si ajabu, lakini ningesema nasema kama msimamo, kuna watu wanakimbia mitaani. Nazama familia na watoto 8, hawana yoyote, nikasema nikakimbia na mwachia nani? Ila wanje wanatoka kwa shule kwa shakimbia, sipo. Kila kazi mnavyozalilika, unaenda mahakamani, ukifika basi wewe ndio kuja kesho kutwa tena. Hakuna ananifuata hata mmoja nyuma, nakuta peke yangu na mtoto wangu tu basi. Je, unarudi tunakushika na kusema hayo. Utakuwa na nguvu kwa mwanadamu wewe. Jamii bado tunataka wengine kutoa ushahidi, tunataka mpaka kesho. Mimi mama niletea hata sitaki shilingi 200. Lakini bado nimesema lakini niko peke yangu. Sina yote anoniuliza. Nikirudi gereza nyumbani na watoto wangu najikunja. Natoka asubuhi tafuta riziki, nikitoka na saa 10 shilingi nyumbani yangu na kachina nangu tunaanza maisha. Bado changamoto imo mitaani kwa wenye nguvu, wenye famili. Wanafanyia kitendo kwa sicho cha uhakika, baadaye unatengwa. Kuzikwa msiba, kuzikwa japo sendage japo bahari. Tafika akhera mimi kwa Mungu. Hele kuzalilishwa, kutukanwa kila time, matusi. Mwisho shahidi alichukua pelelezi mwenyewe alishangaa. Siku alichukua pelelezi matusi, kijiji kizima walikushanyana. Hayo hayo hayo. Sasa akaniambia acha, usiwe na pressure, tulia. Yatafika mwisho. Mwenye akakuta ni imani akanisaidia. Hiyo nauli si mejo walipenda mahakama, sina habari nayo wala nini. Lakini udhalilishaji ule kwa mitaani, sio kama tuko udhalilishaji.
Matamwa nisharudi, Kwereko nisharudi, kwa mkuu wa mkoa nisharudi, nielekee wapi? Nikaandika barua nikaenda Ikulu. Kufika Ikulu pale nikapokelewa vizuri, nikatoa maelezo. Ehe, barua hii inahusiana na nini? Nikaambia udhalilishaji. Na mpaka sasa hivi sijaona mwelekeo wote kuhusu kesi ya mtoto wangu. Kila ninapokwenda napigwa mpira. Wakanambia kwanza usipeleke barua, ongea kwanza na Mwinyi. Ushaongea huduma na Mwinyi? Nikamwambia sijaongea. Wakanambia simu yako ina salio, inayo. Nikaongea pale maelezo yangu yote na ambayo na kero zangu mwenyewe. Nilivyomaliza pale nikaambiwa haya, nenda. Kabla yani natoka tu pale Ikulu, nafika maeneo ya njiani nikapigiwa simu kwamba tarehe 29 mwezi wa 7 natakiwa nende mahakamani. Nikachukua tena mimi simu yangu ambayo ni juzi, nikampigia yule alionipokea pale Ikulu kumuulizia, je, mtoto anatakiwa tarehe 29 aende mahakamani? Jibu alilonijibu ule mbaba akanambia, unajua unaongea na nani wewe? Nikamwambia naam, najua ninaongea naye. Unaongea na nani? Nikamtajia jina lake kamili. Akanambia kesi yako inahusiana na nini na mimi? Nikamwambia nakumbuka nilikuja hapo Ikulu na ukanichukua maelezo na ukanipokea maelezo vizuri na ukaniambia baada, ilikuwa siku ya Ijumaa, watakapotoka msikitini itabidi mimi nifuatilie. Sasa je, iweje leo uniambie mimi hunijui? Akanambia kwanza wewe unasema unaongea na nani? Nikamwambia, nikamtajia tena jina kamili. Akanambia nitajie hiyo kesi namba yako. Nikamtaka kumtajia, akaniambia usinitajie hivyo utanichanganya. Nikamtumia message jina la mtuhumiwa ambayo na mimi ninapoishi na namba ya kesi. Baada ya hapo nikampigia wifi yangu simu ambaye ndo ananifuatilia hili tatizo. Akanambia nipe mimi hiyo namba. Nikampa namba wifi yangu kumpigia simu. Akaambia kwanza mwambie mdogo wako asinitafute tena kwenye simu yangu, sitaki. Kwa sababu yeye hana kauli nzuri, kanitukana, sitaki kuongelewa uongo, sijui maneno yote. Mimi nikashangaa, naanzaje mimi kuitolea naanzaje kwanza kuitolea serikali jeuri, naanzaje kwa mfano? Na mimi nimempigia simu kumuuliza tu, je, mtoto wangu anatakiwa tarehe 29 nije naye? Kwa sababu hayuko, yuko mbali. Ndo akanijibu yeye, akanambia nahusiana nini na kesi yako mie? Unaona mimi sijamtolea jeuri. Kwa hiyo akanambia kwanza unataka kwenda mahakamani, nani kakuletea karatasi ya mahakamani? Nikamwambia mimi nimepigiwa simu na alonipigia simu simjui, ila kanambia tarehe 29 natakiwa mahakamani. Hivyo. Kwa hiyo bado changamoto tunazipata wakina mama.
Ilihitajika niende mahakamani, lakini nimeshindwa na nauli. Nikamwakilisha Bisabaha kwamba mama, nisaidie kunifuatilia hii kesi, na akaniambia mwanangu, tutakuwa kitu kimoja. Namshukuru sana.
Tena namshukuru sana mama. Akaambia tutakuwa kitu kimoja, na kiukweli kafuatilia na kanilipa maoni yote yaliyotokea kule mahakamani kwamba bwana, kuna tarehe fulani itakuwa utahitajika kuja mahakamani. Kama juzi ilihitajika lazima wewe ufike mahakamani, lakini nilishindwa kufika mahakamani. Kwa hiyo hii ofisi ya TAMWA nashukuru sana kwa spidi yake inavyokwenda kwa kutufuatilia, na ni kama na hata ingekuwa kama labda ni ofisi iliyokuwa ambayo inaweza kutoa yale hukumu za kuhusu hizi kesi za udhalilishaji, basi ingekuwa ni mzuri sana, kwa sababu ni ofisi moja ilikuwa inafuatilia sana masuala ya kesi za udhalilishaji. Mimi mpaka sasa hivi ndani ya serikali kuitwa nimefika ofisi ya DPP. Na ofisi ya DPP nilipofika na mtoto wangu na shahidi yule namba moja katoa ushahidi wake, mtoto katoa ushahidi wake, na nikauliza, jamani, nitahitajika siku gani baada ya kuisha maongezi yale? Nikaambiwa kwamba wewe hapa hatuna shida na wewe tena, shida yako yako mahakamani, utakapoitwa mahakamani. Lakini mahakamani nikasikia kimya, na mimi mwenyewe kimya, niko na sina pa kufuatilia. Ndio kwa bahati huyu mama siku hiyo akanishtua kwamba bana we, fanya maarifa uje katika ofisi za TAMWA muje mtoe maoni yenu. Na mimi ndio nikafika hapa. Nashukuru mpaka sasa hivi ofisi za TAMWA zinatuendesha na sisi wenyewe tuna, ingawa kama mradi wenyewe ndio namba baada ya siku ngapi sijui utaisha, lakini hatukati tamaa itakapokuwa kwamba tutapata kushtuliwa kwamba njooni, hatukati tamaa, tutakuja kabisa. Wakati tumefikwa na majanga tutakuja.
Kesi yake inaenda kila tarehe, inaenda mahakamani, lakini kabla ya kuingilia hawa wanaharakati ilikuwa inaenda mwezi baada ya mwezi ndio naitwa mahakamani. Mwezi uliopita nilikuja hapa, nilipokuja ikawa tarehe 30 ndio tarehe yangu kwenda mahakamani. Kwa hiyo nilipoenda mahakamani leo ndio tarehe yangu ya mahakamani. Kwa hiyo huko kama wakilisha babake. Lakini changamoto zilizotokezea baada ya kufika mahakamani, tumekaa mtuhumiwa yule wameongea ongea pale, ana wakili. Mwanzo alikuwa na wakili mwanamke. Juzi nilipoenda tarehe 30 wakili alikuwa mwanamume. Wameongea ongea, hatujui kinachoendelea. Tukafuata, nyie ongeeni na askari. Tukaenda tukaongea na askari. Tulipokisha kuongea na askari tukamwambia, vipi askari, mbona kesi imeahirishwa mpaka tarehe 13 mwezi wa 7 ili leo? Akatuambia tarehe 13 ndio kuna kuja kusikilizwa ushahidi. Tukamjibu, ushahidi gani na ushahidi tayari ushatolewa? Akatujibu askari akasema, manake anakuja daktari. Baba mtu akasema, mbona mara tatu nakuja hapa, kila nikija sababu imehairishwa, anakuja daktari. Daktari gani? Askari akatujibu, sasa hivi pana utaratibu mwingine, manake kama daktari hakuja anawakilishwa. Akatujibu hivyo. Kwa hiyo sie tukatoka tukaja zetu, ndio leo tena sijui kinachoendelea. Je, hii ni sheria kwa mtoto kapimwa na mtu mwingine, ikisha tunaambiwa kama daktari kama hakuja awakilishwe mwingine? Hapo ndio ilipofikia kesi yangu.
Mradi huo wa miaka miwili wa kuwajengea uwezo wahanga na familia zao dhidi ya vitendo vya udhalilishaji unatekelezwa na Chama cha Waandishi wa Habari Wanawake Zanzibar TAMWA chini ya ufadhili wa ubalozi wa Finland na unatarajiwa kukamilika Agosti 21. Mtazamaji wa Zinjibar TV, ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, usisahau kulike, kushare, kucomment pamoja na kusubscribe. Safia Hussein, Zinjibartv, fahari ya Zanzibar.